Mimi niko poa.
Shwari. Kama eh?
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao.
Yaani kwamba sasa hivi mkisalimiwa mnajibu hivyo?
Gusa achia twende kwao.
We.
Kabisa. German machine.
Eh.
German machine.
Eh.
Gusa achia twende kwao. Touch, release and attack.
TRA. Na kibarua Mauritania kule.
Eh bwana. Mauritius sisi hatuwezi kusema tuna kibarua na kuhakikishia bro. Kwa sababu sisi kama TRA tu ni wakusanya kodi.
Ila Ibenge.
Sasa hivi tunaenda kukusanya alama tatu nyingine.
Alikuja hapa Ibenge akaokota alama.
Bro, nataka nikwambie sisi wakati anakuja kucheza kwa mara ya kwanza ndo kocha German Machine anatoka kupokea timu.
Endelea tu.
Kocha German Machine ametoka kupokea timu na wala hajatengeneza fitness ya wachezaji.
Okay.
Tumetoka kupoteza game hizi Azam pamoja na Tabora. Umenielewa?
Pewa
Yeye ndo anapewa mzigo. Na wakati huo huo tumetoka kupoteza game mbili, wachezaji wakatawanyika kwenda kwenye timu ya taifa. Ndo club pekee barani Afrika ilitoa wachezaji 16 kwenda kutumikia kwenye mataifa yao.
sawa.
Wachezaji 16 na wote first 11, na wote ukiangalia kwenye timu zao za taifa walikuwa tegemezi.
Sawa.
Umenielewa? Na yeye ndo anakabidhiwa timu, anaanza kuwarudisha wachezaji, tayari wachezaji wakiwa na fatigue, lakini pia fitness imesha kuwa kidogo kuna changamoto. Ndo tunaanza na Ibenge. Umenielewa? Akaweza kututandika goli mbili, na katika goli alizotutandika yeye ni mfumo wa counter attack. Umenielewa? Ni mfumo.
Mwake Ibenge huyu.
Sikiliza. Wewe nataka nikwambie mwandishi ni mtu wa michezo.
Naelewa?
Umenielewa? Ayoma TV pamoja ni PMT TV. Nyinyi ni watu wa michezo, mnafuatilia kati ya TP Mazembe na Ibenge au Al Hilal Omdurman, nani mwenye historia kubwa?
Sawa sawa. Ah, TP Mazembe ana historia kubwa.
Msimu uliopita ametoka kucheza nusu finali.
Nani?
Umenielewa? Al Hilal Omdurman amecheza wapi?
Alishia makundi.
Almost miaka kama 15. Kama 15 kama sijakosea. Hajaigusa robo finali. Hajaigusa robo finali. Sasa leo hii sisi tunampiga bingwa mara tano mfululizo na ametoka kucheza nusu finali, tunamtandika. Sasa yeye ni nani?
Ah, okay. Kwa wanaosema TP Mazembe mwakuta wamejichokea chokea tu wale Mazembe.
Anayezungumza ye mwenyewe ametoka kupigwa mara 4 mfululizo. Hana cha kujiuliza tena. Ametoka kupigwa mara 4 mfululizo.
Mchezo robo finali.
Umenielewa?
Na Yanga fresh.
Yeye akipigwa na Yanga yupo kwenye kujenga timu.
Eh, anaona fresh. Ah, akifungwa mwingine.
Akifungwa mwingine mbovu.
Hebu kwanza turudie hapo.
Akifungwa yeye
Simba huyo. Akifungwa na Yanga Simba anajenga timu.
yuko kujenga timu. Akifungwa mwingine mbovu.
Mbovu. Okay.
Ndio maana nataka nikuulize, TP Mazembe na Simba rekodi zao zipoje? Alishaimpiga TP Mazembe?
Hapana. Hapana.
Mimi nimempiga mara ngapi? Nimekutana naye shirikisho mara mbili, klabu bingwa mara mbili, nimempiga mara tatu. Umenielewa? Nimevuna alama 10. Yeye kavuna alama ngapi kwangu? Si moja. Kavuna alama. Sasa unamwambiaje huyu mtu ni mbovu? Na pia ametoka kucheza na kikosi hiki nusu fainali klabu bingwa, nusu fainali klabu bingwa, na kuja kukutana naye mimi nampiga, anasema mbovu. Kati ya yeye ambaye hajawahi cheza nusu fainali, iwe shirikisho iwe klabu bingwa, nani mbovu?
Ah, kwa hiyo hajui hata harufu ya nusu finali ikoje.
Baba, katika soka unalolijua wewe, huyo mtu anayesema TP Mazembe mbovu hajui hata mpira.
We.
Umenielewa? Hajui. Bro, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Taifa Tanzania sasa hivi tunapata kashfa ya kuonekana kwamba tuna mambo ya kishirikina kupitia huyu mwenzetu.
Ah, zamani ile bwana, kipindi kile kimepita.
Nataka nikwambie. Nataka nikwambie jambo moja. Kacheza shirikisho, anachukua hadi kiatu.
Cha goli bora shirikisho, anachukua kiatu Pape Sakho.
Kiatu Pape Sakho huyo alipiga bonge moja la goli pale, tena timu ya kina Stefan Azizi hiyo.
Umenielewa? Ehe. Ehe. Sasa nataka nikukumbushe. Unakumbuka alivyoenda South Africa anacheza na Orlando Pirates, alifanya nini?
Zamani
Zamani wapi? Zamani wapi?
ile ya kuchoma ya kuwasha moto uwanjani, ilipita muda umepita ule
Ehe, mnayajua, muwe mnawaambia. Yanga amecheza shirikisho mpaka fainali. Mpaka ulisikia hicho kitu?
finali.
Ulisikia kutoka nje klabu yoyote ikisema bwana Yanga inatumia ushirikina? Hujasikia. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye mpira wa mahesabu. Na ndio maana hata msemaji wao Ahmed Ally, napenda tu nimwambie kwamba Ahmed Ally, unavyozungumza inatakiwa upate watu wa kukushauri. Amesemaje? Yanga inahitaji kalkuleta. Angalieni kalkuleta sije zikaisha.
Sana mahesabu hesabu nyie.
Bro, primary kunahitaji kalkuleta. Sekondari kunahitaji kalkuleta. Unavyoingia chuo huko ndo unaanza kutumia kalkuleta.
Na inategemea unasomea nini.
Unasomea kule brother, watu wa PCM.
Calculator zinahitajika huko.
Watu wa PCM wanahitaji nini?
Calculator.
Umenielewa? Unahitaji calculator.
Watu HKL calculator za nini?
Calculator ya nini? Sisi ni PCM pure. Umenielewa? Ndio maana tunatumia sana calculator.
Okay, nyie ni PCM.
Sisi ni mambo ya mahesabu.
Engineer yuko pale.
Sisi natakiwa tumtoe nani, tufanye nini?
Mambo ya mahesabu.
Yes, tuna engineer yuko hapa. Ndio maana kila anayetoka anayeingia wanaanza kusema tunapata uweni, wanaona moto ni ule ule moto.
Sasa
Sasa bro, shirikisho huku sisi tunamwambia kwa level uliofikia sasa hivi, ukitaka kuperform zaidi, umenielewa? Njoo tukuelekeze, tukupe calculator, namna kutumia calculator.
we
Amejitia jeuri bro, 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 nakwambia hivi, hizi mbio wanazozifanya ni mbio za sakafuni, ni mbio za nini?
sakafuni
Hapa sasa hivi wanapoteza muda tu. Na kuhakikishia, anaenda kucheza na Bravo Jumapili saa 1, anakula chuma mbili.
wataishi. Wewe bwana wewe.
Anaenda kucheza na Bravo Jumapili 2 plus 2 plus
Mbili kavu. Yaani kwa tatu huko kuendelea huko.
whatever, watajuana wenyewe kwa sababu hesabu si hajui.
Wenyewe. Okay.
Umenielewa?
Ehe.
Hesabu
Anabakiwa na mechi moja hapo.
anabaki na game hii kwa Mkapa.
Moja ya kwa Mkapa atoke.
Yeye anavyocheza saa 1 na Bravo, wakati huo Constantine anacheza na Sfaxien. Sfaxien anapigwa,
Bwana we.
anakuwa Constantine ana alama ngapi? 12.
12
Kashafuzu nini?
finali.
Robo finali. Anakuja kucheza tarehe 19 kwa Mkapa, anacheza na Constantine.
Kwa Mkapa.
Sfaxien anacheza na Bravo.
Bravo.
Bravo anampiga Sfaxien, anakuwa na alama ngapi?
Sfaxien huyu atakuwa na utamu.
Yule ni mgawaji, yule ni mgawaji.
Eh?
Umenielewa? Sfaxien yule Bravo anakuwa na point ngapi? 12. Mtu wa ngapi?
Pili.
Yeye tunamwambia hivi, okay fine. Mungu kajibu maombi yenu, pigeni huyo Sister Constantine. Ana alama ngapi?
Akipiga Constantine anakuwa na alama.
Alama ngapi? 12. Zinampeleka wapi?
Eh bwana.
Zinampeleka wapi?
Lakini nategemea sasa atampiga ngapi?
Watu watatu wanakuwa 12 12.
Inategemea atampiga ngapi Constantine?
Bro, ngoja nikwambie.
Akimpiga tatu Constantine si anaenda na Bravo.
Bro, bro. Anaendaje?
Si head to head na Constantine.
Anaendaje? Head to head na nani? Head na head na Constantine ya kivipi? Mpira wa wapi? Mahesabu ya wapi?
Mahesabu.
Bro, mtu wa kwanza watu nakuwa watu watatu, point zimefanana.
Sawa sawa.
Nataka nikupe fact za mpira. Msiwe mnawaficha, muwe mnawaelezea.
Ehe, sawa sawa.
Sisi ni waasisi wa soka.
Ehe.
Sisi ni waasisi, ndio maana tunawaambia bila hesabu.
Wasoka.
Umeelewa? Mari bila daftari huisha bila, lazima upige hesabu.
Kabisa.
Ujue wapi unakosea, wapi una.
Pia.
Ndio maana nimekwambia hapa kwamba mpaka sasa hivi kwenye kundi lao Constantine ana positive goli 5. Yeye ana positive goli ngapi?
Lakini sasa CAF wanaangalia kwanza head to head mlivyokutana nyie.
Umenielewa? No, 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 no.
Mlipataje pataje?
Mko watu watatu.
Sawa sawa.
Mko watu watatu.
Watatu. Kwa hiyo wanaangalia kwanza anayeongoza
Wa kwanza anavuka kwa aggregate ya goal difference.
Sasa hapo wa pili mnaangalia.
Wa pili ndio head to head.
Bwana.
Umenielewa? La kujua mpira.
Kwa mnyama yule haendi mjini.
Sasa head to head ataangaliwa nani na nani?
Wa pili na tatu.
Ambaye ni nani na nani?
Simba na Bravo.
Yeye alimpiga goli ngapi?
Alimpiga goli moja.
Kaenda kule kapigwa 2 plus.
Basi tumalizie na hili Uchebe. Kwenye kundi lenu. Kwenu nako sio mchezo.
Calculator yetu simple tu. Umenielewa? Mimi nina option ninavyosafiri. Endapo nikienda kusale kwa Al Hilal natakiwa nishinde kwa Mkapa. Umenielewa?
Sasa.
Endapo nikishinda kule huku inanipa option hata kutoa sare kwa Mkapa.
Wakati huo MC Alger hujampigia mahesabu hapo.
Na maana nimekupigia hesabu, sisi tuna mahesabu ya mbali sana bro.
Tuendelee na mahesabu.
Kwenye mpira unahitaji mahesabu. Umenielewa? Kule hakuhitaji mbwembwe wala maelezo mengine.
Naelewa.
Nataka nikwambie mimi na pointi 4. MC Alger ana pointi 5 mpaka sasa hivi. Al Hilal ana pointi 10. Umenielewa? Naenda kukutana naye yeye akiwa anatafuta sare au kushinda ili kutetea nafasi yake ya ngapi? Ya kwanza. Na ninawaambia hili kwa sababu ya madunduka wengine FC wanasema kwamba yule atalegeza game. Namwambia kwa sababu mpira hujui. Nakupa faida ili anavyotazama hii clip aelewe vizuri.
Aelewe.
Na namfungua atakuwa ni mtu wa mchezo. Yule anahitaji kushinda au kusale atetee nafasi yake ya kwanza ili apate kibonde wa robo finali, na pia faida yake ataanza ugenini atamaliza nyumbani.
Ili atetee nafasi ya kwanza, apate kibonde kwenye robo finali.
Umenielewa? Sasa nataka nikuhakikishie kwamba Yanga anaenda kumpiga yule.
Hilali huyo.
Ile ni game ya do or die. Sisi game zetu zote mbili zilizobaki ni kama finali.
Pale pale
Hii tunahesabu kama nusu finali, MC Alger tutacheza kama finali.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sasa yule tunaenda kumpiga pale. Tunakuwa na alama ngapi?
7.
7. Either huyu TP Mazembe na MC Alger either wametoka sare au ameshinda MC Alger.
Sawa, akashinda MC Alger na alama 8.
Umenielewa? Alama 8. Nakuja kukutana naye mimi nikiwa na alama 7.
Benjamin Mkapa hapo.
Tunakuja kuvaana vikali kwa Mkapa.
Gusa achia.
Gusa, achia, twende.
Wow.
Touch and release and attack. Touch, release and tunakutana naye hapo ambapo tunamwambia sasa huu ndo mchezo wa fainali.
Nashinda hapo.
Hatuwezi kukuacha salama. Akiwa na alama 8. Mimi nasema awe na alama 8.
Alama 10.
Ninaenda kumuonyesha ukubwa wa Yanga African. Umenielewa? Ukubwa wa Yanga Africa kwa ujumla katika mchezo au katika soka. Umenielewa? Tunaenda kumuonyesha pale kwa Mkapa. Tunamtandika iwe kwa goli moja, iwe kwa mbili, vyovyote tunakuwa tumeshafikisha alama ngapi? 10.
Hapo wewe, hapo umejipigia mahesabu ujue Uchebe ya kushinda mechi zote. Ikitokea tofauti ujue muendi hapo.
Tofauti gani? Uliza swali lako mwandishi nikujibu. Tofauti gani?
Mkapoteza na Ibenge.
Tunapotezaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Bwana we.
Bro, hebu tafuta Afrika. Tafuta Afrika.
Afrika hii.
Timu ambayo ikiwa inahitaji jambo lake haiwezi kuzuiliwa ni timu gani? Tafuta
Afrika hii.
Afrika hii. Timu ambayo ikiwa inahitaji jambo lake litimie na lazima lifanikiwe na lizuiliwe ni timu gani?
Hivi kumbe ni Yanga Afrika.
Sasa kuna la kubishana nayo?
Ya mara mwisho ilikuwa lini?
Bro, naomba nikukumbushe msimu uliopita.
Belouizdad.
Belouizdad ni kule alinipiga ngapi?
3.
Nikaja hapa nikamtandika ngapi?
4.
Mimi nikaenda wapi?
Kwenda robo finali.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikiwa nahitaji jambo langu sina masiala.
Lakini ikitokea mkasare, sababu Ibenge anataka naye alama moja mpaka kaipata alama moja.
Na nani? Naomba ndio maana nimekwambia nikisale kule na hakikisha game ya MC Alger namuua 8.
Unakuwa na alama ngapi hapo? Alama 8.
Umenielewa? Na tena namuua si chini ya goli 2.
MC Alger kama kashinda zote.
Nampiga kuanzia 3 hapo itaamuliwa head to head kwa sababu ana point 8 na point 8.
Tuendelea.
Umenielewa?
Angalia hapo sasa head to head.
Nampiga head to head. Alinipiga 2 kwake. Nimemtandika 3 plus na kwa mimi nimeshafuzu. Umenielewa? Na nataka nikuhakikishie sisi tunavyosema tuna uwezo kuamua, tuna wachezaji ambao wamekuwa katika soka.
Wana uwezo kwamba hii game sasa ni ya maamuzi, tuiamue vipi? Let's say mwaka jana Belouizdad, uliamini kwamba tunachoenda kukifanya? Tumecheza na Mamelodi Sundowns, uliamini kwamba kinatokea kila kitu?
Mimi kwenye football naamini, lakini watu
Tulifuzu kwenda nusu finali, ila kwa kuwa ile timu ilikuwa chini ya rais wa CAF na rais mwenyewe Motsepe.
mlifuzu vipi bwana? Mlitolewa kwa matuta.
Ngoja taratibu bwana, twende taratibu.
Nyinyi mlitolewa kwenye matuta.
Taratibu bwana. Ile ilikuwa goli sio goli la Aziz Ki.
Sio goli.
Sio goli kivipi?
Si VAR imekataa.
Ngoja, hatukutumia VAR. Hakwenda kuangalia.
Akiesi aliwasiliana na
No. Yale yalikuwa ni maamuzi yake referee peke yake. Kwamba hii sio goli.
aliwasiliana lakini na chumba cha VAR kule.
Hakuwasiliana naye. Hakuwasiliana. VAR ingekuwepo pale, yule ilitakiwa aende akacheki.
Akacheki.
Umenielewa? Ilitakiwa aende akacheki. Na ndio maana hata rais wa CAF anakuja hapa, anaenda Zanzibar, alisema lile ni goli. Alikiri yeye mwenyewe.
Basi bwana Uchebe, mimi ni tumalize na hili. Ulimpa zawadi Mzize kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Ulikuwa mchezo muhimu na alifanya vizuri. Mechi iliyopita alifanya vizuri pia dhidi ya TP Mazembe, mkaenda kumuungisha dukani kwake. Hii na Al Hilal. Vipi, kuna chochote mmeandaa Uchebe?
Mimi nikiwa namba moja. Umenielewa? Mimi kwanza naomba nikwambie jambo moja. Siku ya Jumatatu timu ikiwa inatoka Mauritius inarudi Tanzania, Mauritania inarudi Tanzania.
Mauritania.
Sawa? Ninawaiteni waandishi wote wa TV. Ninaenda kuzindua kibegi kinachokuwa kinajaa fedha, money of the match katika game.
Wachezaji. Eh bwana.
Hicho kibegi kinaenda kuzinduliwa pale kwa Mkapa, kwa airport.
Airport. Bwana we.
Hicho kibegi sasa kitakuwa kimezinduliwa rasmi, kitazunguka
Kila sehemu Yanga inapocheza.
kila sehemu timu itakapoenda.
Bwana.
Tulianza na Kibwana Shomari KMC, tulimpa milioni 35. Tulimfuata Bwana Mzize Dodoma, tulimpa milioni 55.
Bwana we.
Tulifuata tena KMC Pacome Zouzoua milioni 70.
Aokota.
Haikutosha, tukaja kwenye michuano ya klabu bingwa juzi pale Mzize tukamwambia mtoto okota,
Aokota mpaka akachoka.
kaokota milioni 100.
Kesho yake mkaenda dukani kwake. Bwana we.
Milioni 100, na bado tukamwambia tunatoa bonus ya kuja dukani kwako kuhakikisha kwamba tunafanya manunuzi ya kutosha dukani kwako. Ni moja ya sehemu ya shukrani yetu ya kile unachokifanya.
Kwa watu
Na yule tena naomba niwaambie hapa, yule kuanzia sasa na kuendelea, naomba msimuite Mzize, msimuite yule.
aitwa nani? Aitwa nani?
Ndo mchezaji kinda wa pili duniani, anaitwa Lamine Yamal. Yule ndo Lamine Yamal wa Afrika, yule ndo Lamine Yamal wa Afrika.
Bwana.
Umenielewa? Goli lake, tafuta sehemu ambapo utaona kuna mzawa kafunga kama goli kama lile na kaiwakilisha nchi.
Hiyo ni hatari.
Ingekuwa kama tunasema sasa tutumie kwamba kama sisi, mimi ninakotoka, mimi nilikozaliwa, tungemuita Gaucho yule. Maana Gaucho ni mtu ambaye tunasema ni kiumbe cha kipekee ambacho kimekuja kuleta ufalme na ukombozi wa maisha. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe. Sasa nataka nimalizie kwamba hicho kibegi tutakizindua siku wanavyorudi wachezaji kutoka Mauritania wanarudi Tanzania, kitakuwa na thamani ya milioni 150 ndani yake kwa ajili ya kukabidhi the man of the match.
Basi mimi nikushukuru sana. Ambaye atakiwasha huko.
Na atakaye kiwasha kule, sisi tutakaa huku kwenye TV tutaangalia, mwisho wa siku tumesha judge, yes, this one anastahili kuwa the man of the match kwa kile kitu ambacho amekifanya. Tunaenda kumtunza siku anayorudi. Lakini pia game ya MC Alger na sisi hapa Yanga na MC Alger tarehe 18 hapa kwa Mkapa, hiyo siku tumeandaa zawadi special, pesa kwanza taslim milioni 200.
Milioni 200 man of the match. Sisi hatuhitaji kwamba mchezaji aanze kusema mimi sijalipwa, sijafanya nini na nini kama pande za wenzetu. Sisi bonus tu za wachezaji tunazotoka kwa mashabiki is enough. Afanye mambo yake.
Alafu
Ni kazi yake sisi kutuonyesha kitu cha tofauti uwanjani. Adeliver kile kitu ambacho mashabiki tunahitaji. Pia tuna zawadi special kubwa sana. Tuna zawadi special kubwa sana. Tuna gari.
Hapo hiyo timu imefuzu sasa hapo.
Bro, ninavyokuambia hivyo ninamaanisha hakuna wa kutuzuia.
Kwamba timu itafuzu. Basi mimi nakushukuru sana mwanangu Uchebe.
Hakuna. Tarehe 20. Tarehe 20. Come niulize Uchebe, maelezo uliyokuwa unasema yameishia wapi?
Alafu tutajua.
Maelezo uliyokuwa unatoa mashabiki walikuwa wanakufuatilia, umeishia wapi? Mimi nisipoongelea habari za robo finali, na nikishavuka robo finali nazungumza nusu, nusu na finali.
Basi poa mwanangu, mimi nikushukuru sana.
Mimi nasema karibu sana, njooni tukutane. Tuna gari moja ya milioni kubwa sana ya mabilioni.
Tutakutana.
Tuna mchezaji wetu mmoja tu, mmoja tu ambaye amefanya vizuri kwenye hii michuano.
Mmemwandalia? Mmemwandalia? Ah, yani atakaye wa mnapita naye.
Yaani tuna mchezaji wetu, kuna gari Kaigugo, gari yenye thamani kubwa kuliko gari zote, tunampa huyo mchezaji.
Basi tutajua hiyo siku ikifika.
Sawa, tunakabidhi pale kwa Mkapa tarehe 18.
Sawa sawa. Sawa. Sawa, hamna neno.
Tunaamka na shangwe tarehe 20 tunakutana.